Sasa mjengoni sasa hivi bana tuko na mtu mzima Chatu Mandota.
Chato.
Huyu mzazi yuko hapa ndani. Umeona bana? Mwanangu headphone hizo hapo.
Ehe.
Umeona bana, tupige naye story kidogo. Huyu ni mwana mmoja hivi ambaye unajua ulimwengu wa comedy bana.
Ana vitu fulani hivi.
Mbona kama umeanza kucheka kabla Viola, unaanza kucheka nini eh?
Ana kofia yake fulani hivi akivaa hiyo.
Eh. Huyu mwana vipi mzee?
Poa poa, inakuaje?
Bwana kama kawa.
Safi.
Hivi macho yako ni moja kati ya sehemu ya comedy yako?
Eh, kabisa kabisa.
Yeah? Tuambie kwa nini unahisi ni kwa nini?
Ah,
Usingekuwa na macho usingekuwa funny unahisi?
ah, unajua unavyopewa kitu lazima kiwe na nakshi nakshi kama unavyomuona hapa.
Eh. Mm. Ah.
Ni mzuri sana lakini ametuongezea nakshi nakshi.
Mm. Kaka utaharibu.
So
Ehe. Tuendelee.
Ehe.
Mhm.
mimi ni nafanya comedy msanii, lakini Mungu akanibariki pia na macho kwamba na macho hayo nayokupa kayaongezea na vitu vingine na vingine ili nakshi zidi kuongezeka na uzidi kudumu milele.
Mhm. Mm. Mm. Nice.
Na unajua kuyatumia macho yako.
Au sio? Yuko vizuri, yuko vizuri.
Yuko vizuri kijana. Mimi simpingi.
Chatu Mandota, karibu sana brother. Harakati zinasemaje?
Shukran sana. Mungu anasaidia sana.
Kazi zinaenda vizuri kabisa.
Sana sana.
Sema mwanangu, comedy imekuwa na soko kama ina upepo wake sasa hivi, umeona? Yaani hizi comedy zina upepo wake fulani hivi. Sasa hivi mnapiga sana hela mwanangu.
Tulivyoanza na sasa hivi ni tofauti. Mungu amebariki sana.
Mm.
Sasa hivi kweli upepo upo kwetu. Yeah.
Mm, mm.
Kweli?
Si unamuona mwana? Kuna chuma maipaki nje hapo. Nikasema du, hii nini sasa hiyo bana?
Mandota kweli?
Yaani
Mambo yapo.
Komedi inalipa?
mimi nakwambia hakika 100% inalipa kwa sababu ningekuwa lipi ningekuwa nishaacha kama
Kweli.
Mm.
nilivyoachaga kipindi hicho, lakini nikarudi tena na sasa hivi Mungu amebariki.
Mm.
Siwezi kuacha, labda nife.
Okay. Hivi utofauti wa stand up comedy na comedy hizi za zile zinaitwaje sijui hizo comedy za maigizo ni nini hasa?
Maigizo.
Short clip.
Short clips mtu anafanya tu, tofauti wake ni nini?
Stand up, yale ni vile ni vichekesho vya jukwani, yani vya live ambavyo unachekesha mtu hapo na hapo na kuona.
Mm.
So havina kazi kwa sababu mimi nishafanya way back.
Okay.
Havina kazi, experience yake nayo.
Okay, okay. Okay.
Kwa nini uliacha sasa?
No, sijaacha ila nimepumzika kwa sababu mimi unajua nafanya kila kitu.
Mm. Eh?
So huwa naangalia this time nikae wapi nipate hela, this time nikae wapi nipate hela.
Mm.
Ila kwenye stand up narudi muda wowote kuanzia sasa hivi.
Mm.
Okay.
Yeah, kwa sababu nilichokuwa nakitafuta tayari nishakipata, so narudi kwenye muda wowote.
Mm.
Na short clip hizi za kwetu sisi ambazo tunafanya zile unafikiria, una shoot, una edit.
Mm.
Ukikosea unajua unafanyaje ili kitu kiwe sawa.
Ikiwa sawa.
Lakini stand up hautaki kukosea, ndio maana unaandaa essay yako na ukienda pale stejini usisahau upige punch zako.
Una.
Ukifeli umefeli wewe.
Yeah.
Ehe.
Na content zako huwa zina dakika ngapi?
Inategemea tofauti na zamani.
Mm.
So, yani zote 10, 1, 2, 3, 4, 5 na mtu anaangalia na viewers unapata wa kutosha.
Mm.
Ni changamoto gani ambayo unapitia kwenye hii tasnia ya comedy?
Okay.
Kwa sasa hivi changamoto
Kama hamna hivi.
Wamekuwa wanawainua pia mabinti alafu wanawatelekeza. Leo tunaona wameshuti na hawa, kesho wanatuletea wengine, au mabinti location wanazingua.
sasa mabinti wanajisahau.
Mm.
Unamchukua akiwa ana fame.
Yeah.
Akishapata fame excuse kibao
Mm.
Okay.
Wadada na wenyewe wana changamoto zao eh?
sana. Yaani ndio maana wakati mimi naanza comedy kipindi kile niliamua kwa kucheza mwanamke mwenyewe,
Mm.
Mwanaume mwenyewe.
mwanaume mwenyewe kwa sababu ya excuse.
Mwenyewe. Una mm.
Tushuti mtu aanza kwambia oh nimeenda huku, nimefanyaje, mama kafanyaje, mara sina nauli, mara kafanyaje.
Mm.
Wakati anakutafuta tushuti nauli kila kitu alikuwa nacho. Ila tayari kashaanza kupigwa simu, DM inajaa, ana nauli.
Ah.
Nasikia wasanii wengi wa comedy huwa hamlipi wasanii. Yaani inawezekana umepata dili linakuingizia kiasi kikubwa cha pesa, lakini unawashutisha watu bure na nauli wapi?
Mm.
Ni kweli lina uhalisia hili jambo?
Na vitu vyenu yani.
Wana vitu fulani hivi, yani unaenda location unashuti na msanii anaingiza hela lakini hakulipi.
Unajua hapo inategemea kwa sababu hata mimi wakati naanza sikulipwa. So sijasema kwa sababu wakati naanza sikulipwa ndio nisilipe watu.
Ila sacrifice ipo.
Inategemea.
Mm.
Kujitoa inategemea.
Mm. Mm. Mm.
So, mimi nilianza kucheza mwanamke mwenyewe, mwanaume mwenyewe.
Mm.
Unaona? Na wakati nafanya vile hakuna mtu ambaye alikuwa ananilipa, lakini nilikuwa nafanya, nagombana na wazazi nyumbani, lakini nafanya ile jambo lifanyaje?
Mm-hmm. Mm. Liende.
Liende. So comedy sio movie wala sio tamthilia kwamba Njoo tushuti mwanangu na 50,000 hapa.
Mm.
Mm.
Eh.
Uongo, utakuja kushuti na hela nauli nakupa.
Mm.
Sawa.
Mm.
Kuna chakula nimenunua tutakula.
Mm.
Mm.
Na comedy inategemea story yangu inakutaka.
Mm.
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 Nimekukuta location au nimekuita. Kuna vitu vitu tofauti.
Mm. Yeah.
Mm.
Nimekutafuta au ulinitafuta.
Yeah.
Nimekutafuta mimi manake nakuhitaji.
Mm.
Umenitafuta wewe manake unanihitaji. Kwa nini nikulipe wakati wewe umenitafuta?
Mhm.
Kwa hiyo mtu akikutafuta
Mm.
Manake wewe unanihitaji mimi.
yeye ndo ana uhitaji.
Tena yeye ndio inabidi mimi ndo anilipe kwa sababu mimi nitakuwa nafikiria contact ambazo nikishoot naye yeye afanyaje?
Mm.
Aende. Sawa, anaweza akanitafuta akaja na idea zake kali.
Mm.
Mm.
Hapa tunashirikiana. Sasa kwa nini nakulipa nini hapa?
Mm.
Ah, nasikia wasanii wengi wa comedy hawapendani. Yaani nyinyi kwa nyinyi hampendani.
Kupendana hiyo ni true kweli.
Hawapendani.
Tatizo ni nini?
Shida ipo.
Au competition?
Yaani shida ni kwamba unahisi kwamba nikishoot na Chatu, Chatu ataenda.
Mm.
Hii idea nikimpa Chatu, Chatu ataenda.
Mm.
Sawa basi ndio upepo wake, mpe tu aende, haina shida.
Ah, mimi siwezi kupa mileage mwanangu, unakupaje mileage?
Mpe tu. Mimi hapa mbona sasa this time niko mimi nimeanza bondi na watu wengi, lakini this time na shoot sana na Anko Zara.
Mm.
Yeah.
Umeona? Kwa sababu ni bondi yangu.
Yeah.
Sawa, yeye ataenda, atashoot, atanicollaborate mimi, post itakuwa ni ya kwake, vitu vingi atapata yeye, lakini kwangu pia na mimi nitapata mashabiki wake na mimi pia nitampa mashabiki wangu.
Mm. Yeah. Yes.
Sawa, clip imemtaka Anko Zara, siwezi kuforce nikakupa peace au nikakupa msiri
Mm.
Yeah.
au nikakupa, haiwezekani.
Yeah.
Mm.
Itabidi akae yeye ambayo inamuhitaji.
True. Kweli.
Si umenielewa?
Yeah.
Alafu kama sasa hivi ndio maana umeniuliza na shoot sio clip za dakika ngapi na shoot chochote.
Yeah.
Eh.
Wakati sisi tunaanza, sio wakati sisi, wakati mimi naanza
Mm.
Mm.
nilikuwa na shoot clip sekunde 15 Instagram.
Sekunde 15.
Kama unaijua hiyo.
Ah, lakini au ndio maana ulicomment kwa Nanga.
Na
Nanga alisema yeye ndio mtu wa kwanza, unajua nini clip ya dakika moja.
dakika moja.
Hiyo ikoje mzee?
Mtu wa kwanza kushoot comedy Tanzania ni mimi.
Hmm?
Ah, ah.
Na shoot comedy hakuna, kulikuwa kuna WhatsApp group. Na wakati naanza kushoot WhatsApp group pia zilikuwa hazijaanza.
Mm.
Eh.
Nakupa hiyo.
Na ndo naipata.
Tuna shoot sekunde 15 zizo clip nazo.
Mm.
Na yani ujumbe umemalizika.
Sekunde 15 mtu acheke aenjoy. Utajua wewe unafanya kitu gani.
Mm. Lakini Nanga alisema yeye ni wa kwanza kuanzisha hili swala la kushuti clip ya dakika moja, sio sekunde.
Yani maana yake kwamba kwa ufupi yani, lakini mama anasema kumbe hadi sekunde.
Yeye amekuja kivingine kwa ufupi zaidi. Yeye alianza sekunde. Eh.
Nanga anakuja kushoot, si Silazifani anakuja kushoot tayari Instagram ishafumuka, watu washakuwa wengi, wana enjoy dakika nzima.
Okay.
Yaani dakika nzima unashoot unachojisikia.
Mm.
Sasa hebu jifikirie dakika nzima, alafu mimi nilianza sekunde 15.
Kuliko. Mm.
Alafu na kulikuwa hakuna makomediani wengi.
Mm.
Mimi nashuti nashuti nashuti, akaja Jaymondi. Nashuti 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 Dulivani. Yaani watu wote wanapita naona shuti
Mm.
Hao wote wamekukuta kwenye industry.
nashuti nashuti mkali wenu. Yaani wao wote.
Mm.
DM zote nazo.
Wakwamba blaza.
Mimi naanza kushuti, Clamvevo hajaanza kushuti, naanza kushuti Bigi Bigi
Mm.
Ah.
hajaanza kushuti.
Du.
Wana DM, oh bro, mimi niko sehemu fulani natamani kushuti na wewe. Mtu unamuita unafanyaje? Unamsupport. Tofauti na sasa hivi.
Mm.
Sasa hivi ukimfuata ameenda moja kwa moja.
Lakini akifanikiwa ameenda moja kwa moja.
Lakini mimi nachoshukuru kwamba mimi napenda wote tusogee, wote tufanikiwe.
Mm.
Mm.
Kwa sababu mimi wakati nafanya kuna kipindi nilikata tamaa nikaacha.
Mm.
Mm.
Unaona, so nikiona mwenzangu ana nafasi afu ni upepo wake,
Mm.
Mm.
namsaidia aende ili asikate tamaa kwamba nimefeli afu mtu fulani angeweza kunisaidia hapa.
Mm. Mm. Mm.
Sijui unanielewa. Ndio maana kwamba mimi wakati naanza ni hivyo, nilikuwa natamani kushuti na mwanamke, unamfuata kwa sababu kipindi kile unashuti mtu akuelewi.
Mm.
Mm.
Eti alafu ndio inakuwaje, nachekesha, napata hela.
Mm.
Ambia hela tupate, tunashuti tu tuende, kwa sababu nilikuwa nashuti tu, unapiga basi clip yako imetumwa kwenye group fulani, lipo Songea.
Eh. Eh.
Unafurahi kweli, ngoja nitumie screenshot.
Mm.
Du.
Lakini
Group ndio malipo yako, wewe unapata ile raha.
Ndio malipo yake yalikuwa hayo. Mm. Du.
Sasa wanawake wanakataa, wanasema basi ngoja nishuti mwanamke mwenyewe, mwanaume mwenyewe, kwa napiga huku na huku.
Mm. Na hiyo baadaye ilikuja kuletea watu matatizo sana kushuti mwanamke, unajua wakina Dulivani nini walizidi sana hadi mpaka ikaenda.
mm. Too much.
Yeah, sasa hiyo na unakuta sometimes kwa mfano watu wanapata hadi deals za kutangaza vitu vya kike.
Eh. Mm. Eh.
Umenielewa vizuri? Sasa hii inakuwaje? Na kwa hiyo sasa hivi umeacha ufanye hiyo tena?
Nimepunguza. Mimi nimekwambia nabadilika sana.
Yeah.
Mm.
Yaani mimi kwa sababu soko nalijua, nimeanza muda mrefu, ndio maana mpaka leo nipo, sijapotea kama wengine wamekata tamaa.
Mm. Mm.
Naangalia ni kitu gani. Ukiangalia kwa this time nimepunguza. Yaani sijashuti muda mrefu sana mwanamke.
Oh yeah.
Kwa sababu mwanamke nimeshashuti sana, madili haya yameshakuja, sio kupaka makeup, sio kufanyaje.
Okay.
Eh, ishakuja?
Nishapaka sana makeup, nishanyoa sana ndevu.
Eh.
Ya, kwa sababu hela inakuja mezani, mtu bwana Tangazo hapa nitangazie duka langu, 300 hii hapa, 400 hapa, 500 hii hapa.
Mm. Mm.
Do.
Si unanielewa?
Eh.
Ukiangalia 500 nyingi, hujawahi kulipwa. Sisi tulikuwa tunafanya unajitolea tu.
Yeah.
Mtu labda amekutumia labda 10,000, 5,000.
Yeah.
Mm.
Unaona, labda ukimtajia mtu 50,000, hiyo hela nyingi anakukataa.
So.
So unaona, basi ngoja nichukue hata 20,000, hata 30,000.
Mm.
Jambo lifanyaje liende.
Mm. Niende.
Sasa this time mtu unachukua hela yoyote ambayo wewe unataka.
Mm.
Unaona?
Noma, noma.
Kwa hiyo so mimi nikasema wanawake wanafanya wengi, ngoja nitoke. Mimi huwa na kitu kimoja, nikishafanya kitu nikiona watu nao wanakipita nacho, naacha.
Yeah, una tafuta njia yako
Unaachana nacho.
Natengeneza chengine.
nyingine.
Mm.
Yeah, okay.
Ndio maana
Sanaa imebadilisha maisha yako kwa kiasi gani?
Mm.
kikubwa, kubwa sana, kubwa sana, kwa sababu hata nyumbani nilikuwa sieleweki, kama nilivyosema nilikuwa sikubaliki, lakini this time kuna siku nilikaa na bibi mkubwa nikamwambia mimi nataka niende zangu Ulaya nikafanye kazi Ulaya.
Mm.
Unajua Ulaya kule wanalipa kwa masaa, alafu yeye anaingia.
Eh.
Eh.
Nikashtuka naambia kwa hiyo kuigiza ndo basi tena.
Eh, eh.
Kwa mama, mama pia alikuwa hii kitu anaiangalia.
Kuigiza, nikamwambia, kuigiza nitaigiza, kuigiza sikupo nitaigiza, lakini sasa hivi natengeneza kwanza hela, sikishakuwa na hela afu tutaendelea kuigiza.
Eh.
Moyoni nikasema kumbe naye ana support, anapenda. Sasa hivi
Mm.
Mm.
imeshamuingia kwenye damu.
Anafuatilia lakini ndo hivyo.
Kwa sababu akaniambia kwa hiyo kuigiza ndo basi tena, kwamba maana yake zamani ilikuwa bwana mimi bwana naacha kuigiza hapa, nataka niingie zangu Buguruni nikauze tu machungwa.
Mm.
Mm.
Kafanye kazi upate hela.
Mm. Sasa hivi
Sio umeelewa?
nice.
Mandota, clip yako ya kwanza kwenda mjini yani ambayo ilitembea sana, watu wengi ambao walifanikiwa kuitazama, yani ulivyopita mtaani watu walikupokeaje?
Hiyo iko vizuri. Mm.
Unajua kuna kupokelea nyumbani na mtaani, sasa jamii inakufahamu.
Sisi tulikuwa tunafanya clip tupostiwe na wasanii.
Ah.
Okay.
Ukishuti ukapostiwa na msanii, yani hiyo siku pale nyinyi wote mnajiona jamani ya.
Mm.
Kuna mtu mmoja alifanyaga clip Zuchu akaposti. Yaani hela yake tu ile Zuchu alivyoposti ile clip, yeye ndo alifurahi sana, yeye ndo kamaliza yani.
Kamaliza. Mhm.
Akafanya akataga tena kufanya hicho kitu ambacho alikuwa anakifanya.
Oho. Okay.
Yaani akalewa zile sifa akaachana na hilo swala.
Mhm.
Clip ya kwanza kufanya ilikuwa ni Kokoro ambayo ndio ilibasti. Nilikuwa sina followers kabisa.
Mm.
Mm.
Kokoro ya Diamond na Rich Mavoko.
Yeah.
Mm.
Pale kwenye ilikuwa Halima, sisi Halima ndio nilikuwa napiga mwanamke huku, mwanaume huko, mimi mwenyewe nikaa mwanaume mwenyewe nikaa mwanamke nikaa namuita.
Sisi Halima ya. Yeah.
Mm.
Ile clip ilifanya poof. Afu Mavoko akaichukua akaipost.
Oh yeah.
Ilipata ma followers hivi. Kiasi kwamba kwanza achana na followers, Mavoko alitag afu akakosea. Mimi naitwa Chatu Mandota. Yeye akaandika Chantu Mandota.
Mhm.
Mandota.
Ile tu mtu akaja DM akaniambia, Chatu unapoteza followers kwa nini?
Mm.
Mavoko amekosea. Nikamwambia sasa nampataje?
Sasa fanyaje?
Namba yake si nini DM, mtumie message DM.
Mm.
Akasema DM atajibu DM.
Mm.
Wewe mtumie, asipojibu basi, lakini bora umemtumia.
Wame
Nikaenda blaza, hapo umekosea, umeandika Chantu sio Chantu.
Mm.
Ipo hiyo DM mpaka ni Chatu Mandota.
Chatu.
Mm.
Dakika 10 nyingi Mavoko akajibu hapo hapo.
Na
Fresh mimi ngoja nirekebishe.
ah.
Mimi Mavoko akanijibu. Kwa nikasema Diamond anapost sasa hivi. Diamond hapo. Diamond tu alienda akacomment kwenye post ya Mavoko na akalike.
Mm.
Mm.
Diamond hajawahi kunipost, hajawahi kulike, hajawahi kufanyaje, lakini ni mwanangu anakubali. Mimi hiyo kitu ambacho mpaka leo nafanya,
Mm.
Mm.
kwa sababu kwanza wakati sisi tunafanya tunasema jamani tufanyeni mpaka siku Diamond atupost.
Mm.
Mm.
Yani ndo target.
Ndio ilikuwa target.
Yaani
Yaani tunapostiwa na wasanii wengine ikija labda kazi hivi labda sijui wacha wawane ile ya Chege.
Mm. Mm, yeah. Eh.
mm.
Tulifanya Chege akapost, tulifanya part 1 na part 2.
Noma.
Chege akapost zote.
Oh yeah.
Diamond apost hivi aposti.
Mm.
Tukafanya Koko na nani Lokonolo akapost karibia WCB yote, Diamond hajapost.
Mm.
Oh, Diamond
Si
Na nyie lengo
nini huyo?
unaelewa?
lenu Diamond apost.
Diamond hapost, lakini ile sasa ilikuwa inatupa chachu ya kuendelea kufikiria zaidi kwamba huyu mwana siku atatupost tu.
Mm.
Mm.
Unaona kama anijui atanijua ni siku atakayo post Diamond anajua.
Yeah.
Kumbe mwana anafuatilia anaona. Mimi niliendaga kwenye ile anazindua media yake.
Mm.
Mm.
Tukaenda pale ilikuwa anafuturisha.
Mm.
Diamond alikuwa wa kabla hapo nimeingia hivi nikakutana nilikuwa kwenye mstari hivi. Ndo tunaenda tunachukua futari.
Mm.
Mm.
Yeye alikuwa mimi yeye wa kwanza, wa pili, mimi wa tatu.
Mm.
Nikaa nimechukua simu hivi, clip nayo. Nachukua simu hivi ilikuwa kitekno.
Mm.
Mm.
Naangalia kwamba hapa lazima nipate video ya Diamond. Sasa wakati naweka hivi Simba anapita.
Ah ah.
Ah.
Akaiona pale pale akaichukua.
Ah ah.
Nikaangalia video hii hapa Diamond hii hapa, kwamba kaweka. Afa akaendelea.
Oya we.
Aya, eh.
Nikaposti muda huo huo kwamba Diamond kapita kwenye video yangu.
Utaki masia.
Hata video ilikuwa fupi, ilikuwa kama sekunde 10. Baadaye akawa anapita nikamsimamisha, nikamwambia Bigi, video ile naomba tuchukue video. Akaniambia Chatu, si tumechukua video pale. Akanitaja tena Chatu.
Chatu.
Tatu.
Hii, kumbe ananijua.
Kumbe
Sasa Sasa kwani aniposti? Yaani kwani aniposti?
Na ukashindwa kumwambia.
Nikamwacha sasa. Nikamwambia mimi lengo langu ni kuchukua ile video nirudi mtaani niwatambie kwamba leo nimekuwa na Diamond, video hizi hapa mimi na Diamond. Akasema nakuja, akaenda kuli kurudi, mimi nilikuwa nimegeuka hivi akanishtua, oya, tuchukue sasa video.
Ah.
Akasema mbona anazingatia kwani anipost? Yaani kwani nikachukua video nikamaliza. Nikamwambia nilikuwa na mwanangu mmoja nilikuwa namuita mjomba. Akamwambia mjomba, Diamond anatujua. Kwani atuposti? Kwani video azioni au ana shida gani? Nikasema tufanye sasa mpaka atupost, lakini mpaka leo hajawahi kufanya chochote.
Lakini sasa leo mmefanya komasa hapa nimeona.
Mimi remix nafanya nyingi, ndio maana kama mimi nabadilika.
Lengo si Diamond sasa.
Yaani hiyo ndo target.
Yaani mpaka Diamond, yaani mpaka Diamond aposti.
Mpaka Diamond aposti na ataposti tu.
Kuona hii na hii Komasava pia target ni hiyo hiyo bado.
Mpaka Diamond aposti.
Yaani Diamond mpaka aposti.
Mimi nimeshuti Zuena ile, ukiangalia ukipata nafasi ukiangalia Zuena, nimeshuti kama video ya Diamond vile vile ilivyo.
Bwana.
Da, na bado Diamond hajaposti.
Hajaposti. Mimi ya kwangu mimi nafanya remix ya kwangu nikaita Kilema. Ila vizuri nikipeleka pale kwenye media yake anaicheza. Yaani bwana nikishuti video bwana na video hii hapa remix. Leti leti inapigwa muda wote full time.
Ko una chat naye mwenyewe au unaongea na nani?
Naongea tu na watu wake.
Nice.
Okay.
Na sasa hivi okay sawa. Let's go back to Nanga. Sasa hivi mkoje na Nanga?
Nanga mwanangu mshikaji ana shida ngali nilimfollow hakunifollow.
Eh.
Nilivyo comment ile ndo akanifollow akaona kumbe kanifollow ndo akafollow back.
Kwa mpaka ulivyomshuti kidogo ndo akashtuka.
Shida wasanii kuna
Ile kumtizi kwamba mimi unajua kichwani kile kwamba sisi ndo watu wa kwanza kuleta comedy dakika moja. Mimi nimeanza kufanya sekunde 15.
Sekunde. Ah, yes, kasema dakika moja.
Yani sasa maana ya Nanga maana yake ni kwamba yani yeye ndo noma kwa sababu kitu kidogo afu kinaenda.
Eh. Yeye ndo mwanzilishi.
Sasa maana anasema hicho kidogo mimi nimefanya kidogo zaidi. You understand? Kwa hiyo oya waka.
Na watu wakawa bado wanafanyaje? Wanaelewa sisi tuna shoot zile. Unaona Aslay anaanza tupo kwenye sekunde hizo hizo 15.
Oya noma noma.
Aslay anafanya alikuwa sport na comedy yoyote. Ndio maana mimi mpaka leo na Aslay tuna bond. Nikaanza kupiga ile ilikuwa kidawa ile si nyumba ya sukari si nikapiga ile clip kufanya tu.
Yeah. Huyo.
Aslay unaenda DM anakuambia nitumie namba yako. Wewe unakaa jamani. Kumbe vitu vinaenda
Sasa
Vitu vinaenda.
Hivyo yani
Yaani kuna wakati mi nasema kwenye kila unachokifanya usijichukulie kwa udogo.
sure.
Vitu vinafanyika na watu wanaona.
yeah, true.
Sio tu wasanii, hata waheshimiwa wanafuatilia na wanaona. Lakini mwingine hawezi kucomment.
Kweli.
Lakini kazi zinaonekana na mtu anakaa anasifia, unamwona mtu fulani anafanya kazi nzuri sana.
Zinaonekana.
Yaani Mungu ambariki. Inawezekana asikutamkie lakini katamka moyoni, lakini Mungu akafanya kupitia hiyo kauli yake.
Hakika.
Kwa hiyo
Unafikiri wewe stand up comedy sikuoni sana?
Nilikwambia nilikuwa nafanya before.
Yeah, sitaki sasa hivi sikuoni tena
Sasa hivi ndio maana nikwambia muda wote kwa sasa hivi narudi.
Unarudi sasa.
Yaani muda wote kwa sasa hivi narudi. Kwa sababu kuna siku hivyo hivyo kuna mtu alikuja akanipiga jembe kwamba huwezi kuchekesha jukwani.
Yeah.
Nikachukua posters ambayo nilikuwepo mimi, alikuwepo Dogo Pepe, alikuwepo Mpoki, alikuwepo Katarina, afu na Kilima Story alikuwa Kilima Story hajaanza hapo bado kupost post. Na Kilima Story alikuja tu kama special appearance. Nikaipost ile Insta story kwamba sikiliza hapo list ya stand up comedy ni wakina nani?
Ila mi naamini hizi sanaa za vichekesho vya stand up comedy inalipa zaidi kuliko hizi sanaa za kawaida.
Kwa nini?
Yaani naona ndo ipo kasi, watu wanaandaa ma event nini, mara si cheka tu, mara si ndio maana na yeye nataka kujua.
Ndio tumuulize mwenyewe sasa, tumuulize.
Yaani mimi kwa upande wangu naona kama inalipa zaidi kuliko hizi za kuposti Instagram, usubiri mpaka Diamond akuposti.
Niseme kitu kimoja. Sisi kwenye comedy, ukiingia kwenye comedy kwanza, ukiwa unafanya comedy, ukishaanza kufanya, ukishaanza kupata fame, jiulize hela yangu nitakuwa naipata wapi? Mimi Instagram ilinipa hela nyingi mara moja tu. Kuna kampuni ilikuja, nikalipwa post 10 kwa mwezi. Hela ambayo nililipwa sijawahi kuipata tena Instagram. Zaidi tu ya vihela vidogo vidogo. Mwenyewe nilishangaa. Walikuja, wewe bwana nataka kufanya nini? Kiasi fulani. Ngoja niseme. Walisema tunataka tukupe 1.5. 1.5 mbona ndogo bwana. Hapo tumboni natetemeka, sijawahi kupewa 1.5 kwa mwezi. Na mimi natingisha, nasema ndogo. Kwa hiyo ngapi ngapi? Nifanyeni 2.5. 2.5 post nyingi 10 tusikiliza. Hii finance offer 1.8. Nikasema mkataba ngoja kusaini lini?
Mapema.
Mkataba ngoja kusaini lini? Tutakutumia hapa usome, ukifanya utakuja utusaini. Nikasaini kweli.
Mpaka hela sijai kutuma invoice, ndio ilikuwa mara ya kwanza niambia tuma
Eh.
Ndio nani mwanao gani anajua kuandika invoice, mwanangu gani?
invoice tukulipe. Nikamwambia mimi invoice sijawahi. Hujawahi kuandika invoice, hela huko mnalipaje?
Kwanza hujui, sio hujawahi, hujui.
Sielewi ni nini invoice. Nikasema mimi sijawahi kuandika invoice. Ah, yani wewe kwa unalipaje? Nikasema mara nyingi ni cash tu, unanipiga tu cash inaondokaga. Najitetea sasa.
Au nitumie kwenye nani simu.
Nitumie kwenye simu.
Basi nakutengenezea hii itakuwa ya kwako. Nikapapa pa invoice hapo, mzigo kaingia tu, naenda benki naangalia hela hii hapa kabisa, hizi hapa 1.8.
Chuma hii hapa kamba.
Sasa posti 10 kwa mwezi sijawahi.
Hapo mama lazima aulize, ndio unaacha kuigiza? Mama lazima.
Unaachaje?
Umeona? So ukiingia kule jiulize hela yako unaipata wapi?
Mm.
Mimi wakati naanza vile nilivyokuambia Instagram, sio tukawa tunapost hivyo ushapata fame, hela sipati.
Mm. Mm.
Nikaja kwambia oya YouTube wanalipa.
Wewe kuna YouTube kumbe.
Okay.
Nilifungua YouTube alafu nikaiacha.
Huko ndo kuna mchongo. Mm.
Katupa kule.
YouTube wanalipaje? Mimi mbona nishapost sasa sipati hela, hebu. Mbona YouTube yako kubwa ina subscribe 3000? Kwa hiyo unalipaje? Post kazi zako hizo hizo. Nikaanza kupost kazi haziendi.
Mm.
Si unajua ikianza tena.
Mm.
Natia viklipu vyangu haviendi. Ngine nikitia viendi, nikisema haviendi nafanyaje? Mimi namshukuru Mungu ananipiga tu akili kwamba angalia sehemu fulani wanafanya kitu fulani, kwa sababu ile comedy ya sekunde 15 ilianzia Nigeria, Tanzania ikuwepo.
Mm. Mm.
Nikasema napataje followers, ndio nikasema ngoja nilete hiyo. Ikanipa followers.
Oh.
Nikaja nikaona Kenya wanafanya remix. Tanzania hakuna mtu anayefanya remix.
Mm.
Okay.
Nikamchukua wanangu nikasema tuanze tufanye remix. Tukaanza na Uende Mbinguni ambayo ilifanya nikagombana na Whozu.
Yeah.
Nikasema hii tunafanya Uende Buguruni. Tukaanza kuandika kama sema sasa.
Mm.
Nikampigia Awesome. Alikuwa producer Anei.
Mm.
Namshukuru sana yule ndugu. Bwana brother, na remix yangu ndaje kufanya ya Whozu.
Mm.
Tukafika pale beat, nikamwambia beat sina. Ai, ile beat yake tunaikata afu tunairudia rudia. Sielewi, ndo nafundishwa hapo kazi sasa.
Mm.
Pap karekodi siku hiyo akafanya pap, ikaisha hapo hapo akanipa siku hiyo hiyo yani.
Oh, some Lucifer.
Lucifer.
Mm.
Sijampa shilingi 10. Nikachukua video ya audio ya hapa. Tukaitia YouTube. Kuitia YouTube wadau. Kali kali. Kali kali. Sasa hapo tengeneza cover.
Ikaenda.
Cover atengenezaje? Nikapewa mtu wa cover. Shoot video, shoot video. Sasa mimi sina hela. Nakupa mtu wa video. Nikapewa mtu wa video ambaye mtu wa video anaandai mpaka leo 60,000. Mpaka leo anaandai 60,000.
Na wewe ukasema na kijiji.
Tukashoot video, tukamaliza. Video hii hapa.
Mm.
Ipeleke. Ipeleke sasa kwa Bigi. Itapiga ipeleke. Nikampiga simu RJ. Brother na remix hapa ya Whozu. Ilete. Kuitia wa kali wa ikabasi.
Imo.
Sasa ikaenda kuliko Uende Mbinguni. Whozu asimind asinipigie simu.
Eh,
We vipi bana?
Vu vu. Halo Whozu. Brother vipi sasa najua baada ya kunisifia.
eh.
Najua ye.
Mtu kama mind huko.
Oho.
Umefanyaje ngoma yangu hujaniambia?
Ah, ah.
Sasa sijafanya sijakwambia brother, mimi ningekupata wapi siku namba sina na kupata wapi ndugu yangu?
Eti.
Au ungenitafuta kama utafuta. Kama hindi anafuka. Basi brother nisamee, basi mimi naenda kuifuta. Unafutaje ngoma ishaenda? Unafuta hata kufuta ndo nini?
Utafuta wapi?
Ngoma ishaenda.
Mm.
Akakata ngui. Osama anipigia mwanangu Whozu kana mahindi mwenyewe tumegombana hapa.
Kwa hiyo alikupigia simu tu akufokee basi.
Kwa nini umefanya haujaniambia? Sasa mimi lakini nilipopeleka ngoma ilikuwa inaenda, lakini ilikuwa ina impact, lakini views ambao walikuwepo walikuwa wengi, walienda views 5,000.
Of course.
Ah.
Kama wiki hivi, wiki mbili ikaja Jibebe. Nikamwambia tufanyeni hii Jibebe, ila idea sina. Mtafi akanipigia akasema mwanangu, ile mix yako mbinguni kali, fanya sasa na Jibebe. Jibebe inafanyaje? Akasema wewe fanya tu mpige debe. Piga debe. Nikachukua na ngoa, nimepewa idea mpiga debe tunaifanyaje?
Mm.
Sasa hapo piga debe sasa wanakuwa wale madude hao wanafanya sasa sijui tuimbe mpiga debe lakini tumsifie, tumjaze. Alafu tuweke na kishina tusimponde hata sehemu moja.
Mm.
Kwa hiyo tukapiga, kupiga ikabasti. Sasa hiyo ndio ikabasti.
Mm.
Udaku enzi hizo alikuwepo Udaku TZ akaiposti mara hizi bila kumlipa, bila kufanya, alikutana nayo tu akaposti
Mara mbili.
Akapenda.
akaposti. Mimi nipo nyumbani nimelala, nachukua simu hivi. Naona views 10,000. Views 10,000 vipi?
Noma.
Asubuhi naamka wako 20,000. Kuna nini? Ndo napikupikua hivi nakuta Udaku kaposti afu kaja DM kama mwanangu ngoma yako kali kichizi inatembea. Nikasema huyu ndo kaboost ngoma. Hasa kuboost ikaboost ya chini.
Mm.
Masaka kamilika. Nika apply kila kitu YouTube pap ikaanza kulipa.
Mzigo hiyo.
Mzigo akaanza kuingia, ndo nikaanza na remix sasa. Uniambii kitu.
Kwa mpaka leo bado goal yako kubwa remix ni moja kati ya kitu ambacho kinakulipa zaidi kuliko vitu vingine.
Yeah, kwa YouTube. Kwa YouTube remix nalipa kwa sababu YouTube ndo baada YouTube imenilipa sana.
Yeah.
Mm.
Kwa sababu hata hela ambayo nimeipata Instagram ya mwezi, YouTube nimeipata mara 10 zaidi.
Okay.
Okay. Na hujawahi kupata shida kwa wenye wamiliki wa ngoma?
Au siku hizi unaomba ruhusa black.
Sasa nilivyofanya ile zikaenda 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 zikaenda, ndo nikaja kukutana na All Stars studio pap, nikasema leo nimeisha.
Ehe.
Akamwambia mwanangu, mimi nimekusamea, ishi ishi. Ile nitakufanya tena niambie.
Mm.
Unaona, wewe ungeniambia usinge nani. Unaona, lakini fresh wewe fanya tu sasa hivi mimi nimekupa ruksa, ngoma yangu yote fanya. Sijawahi kumuomba msanii yoyote.
Kwa unafanyaga?
Labda msanii aje aniambie naomba ufanye remix yangu.
Okay. Unataka kusema hizi peji za udaku zinasaidia sana kupushi ngoma za wasanii?
Sana. Kwa sababu mimi ndo ilonifungulia. Udaku ndo alonifungulia mimi njia ya YouTube yangu kubasti na kuendelea.
Yeah.
Kwa sababu mimi mpaka napigwa simu na Taifa Stars TFF.
Okay.
Mm.
Kipindi kile ilikuwa AFCON.
Oya we.
Mm.
Tunataka ufanye ngoma ya Taifa Stars.
Okay.
Nafanya tufanya kwa remix.
Ah, lazima mama.
Remix gani? Yokote ama Wasama.
Mm.
Nikachukua baba, tuna mchongo hapa Taifa Stars. Osam baba hii hapa. Sasa hivi sasa nikija studio siji kinyonge, nakuja nakupa na hela. Nikaenda kule tukafanya. Ngoma ikaenda, Wasama mwenyewe aliposti, Millard Ayo aliposti.
Mm.
Safi. Safi safi.
Ilikuwa Taifa Stars waliitwa Ikulu. Ngoma ikapigwa Ikulu.
Mm.
Ah, safari sio hapo sasa tena.
Ah.
Ipo, yani mpaka leo hiyo video ipo. Kwamba nimekaa hapa ngoma yangu inapigwa.
Nice.
Mimi uwanja wa Taifa pale wanalipa.
Mm.
Lakini nikamwambia wewe pale nenda kashuti muda wowote. Nimeshashuti uwanja wa Taifa zaidi ya mara 3.
Okay. Mm.
Nimeshuti nyimbo ya hayati Mheshimiwa Magufuli pale, wana nyimbo ya Magufuli. Njoo ushuti, nikashuti. Nikaenda kushuti nyimbo za Taifa Stars karibia 2 na nyimbo za Taifa Stars 3 za Magufuli sio nilikuwa nazo 2 sio 3 zenye hivyo pale Taifa kwa sababu ya hiyo kazi.
Nice.
Kwa hiyo YouTube imenilipa mara 10 zaidi.
Mm.
Okay.
Unaona? So unapiga hivi YouTube, nikaja nikapata mchongo wa TikTok.
Yeah.
Tukakusanya. Kwa mimi huwa naama, yani sehemu ambayo nikisikia kuna hela ndo naenda.
Una nayo.
Wewe unafuata upepo.
Kwa TikTok nayo fresh mikwanja kama kawaida.
Ndo mimi nilivyo. Mikwanja ipo. Kwa hivyo this time tena rudi zangu tuko na balance huku na huku.
Nice.
Kwa this time sio kama mwanzo.
Nice.
Kwa makomedi ndio wanaanza sasa hivi.
Mm.
Waangalie wana target wapi, wana target nini.
Wapi?
Kama ana target YouTube, akaanze kule YouTube.
Mm.
Sio YouTube, sio Instagram, sio TikTok, anachanganya watu.
Mm.
Ndio maana mimi nafanyaga vitu kwa kupumzika.
Focus.
Okay.
Labda naangalia Instagram yangu imelala, sasa hivi nifanyaje? Nije na idea brand. Nikapiga kuna idea ilikuwa brand kwamba labda nimekuja hapa hivi mmenisifia, nimekupa hela, lakini nikitoka nalia naumia.
Mm.
Na kwamba zile si sifa mbele za watu
Sasa.
Eh.
nimefanya. Idea ilienda kule mastaa karibia wote. Mtoto umejuaje?
Mm.
Mambo yote kutaka kweli, mimi najua kabisa ile unakutana na mwanangu namba 50,000 unampa.
Mm.
Lakini moyoni huku roho inauma kwamba 50,000 ishaenda pale.
Noma.
Sasa hivyo.
Mm.
Kwa hiyo ukiwa mbunifu unafikiria vitu
Okay.
Mandota, yani kuna ile unakuwa star alafu bado hali ya kiuchumi haiko vizuri.
huwezi potea.
Yani wewe watu wanakufahamu, kuna ile namna unapanda daladala, watu wanakujua, kila mtu anakuambia Mandota, Mandota. Yani hizo situation ulikuwa unakabiliana nazo vipi?
Mara kwanza kweli si nilikuwa sina kipato, afu nilikuwa nakaa Gongo la Mboto, mishe zangu zikawa Sinza, iende irudi ili watu wanakuona hivi, mara umesimama, mara umefanyaje.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kipindi ningesema hapa sasa inabidi labda nibuni kitu. Nikawa navaa kininja, navaa kofia yangu hadi hapa. Navaa miwani, nachukua kitambaa changu, najifunga.
Eh.
Kwa hiyo nikaa hivi kwenye daladala nakuwa kama jambazi. Yaani huyu mbona kajifunga funga hivi?
Mm.
Kwa ajili ya kulinda status.
Brand.
Kwa sababu ukisema mtoe hivyo mtu kwanza mtu akikuta kwenye daladala anataka kujua kweli ni Mandota.
Ndo yeye.
Kwani kama na daladala? Kwa sababu anachojua huyu ana hela.
Au mwingine anakuambia hivi, hadi wewe unapandaga daladala.
Au mwingine akutafutia hapa, anakuja DM. Nimekuona leo bwana tripod kwenye daladala. Nasema aisha. Mbona kama najiharibia kwa sababu kuna kipindi nikataka tamaa kweli.
Mm.
Nafanya comedy haziniingizi hela.
Mm.
Nikaingia hapo sokoni hapo, Buguruni hapo. Nafanya mishe zangu.
Mm.
Nilikuwa nauza machungwa pale. Nauza machungwa, nikanauzaga viazi na pia nikanauza mifuko. Sasa nikimaliza hivi, bosi wangu ananiambia, "Oya kuna wanangu wanaonyesha video zako." Nilifanya nikaziacha.
Mm.
Video zangu za comedy chana, sitaki kusikia kwa sababu haziniingizii. Mimi hapo nipo hapa nauza machungwa naondoka na hela, nauza mfuko naondoka na hela, viazi naondoka na hela.
Hazikuingizii. Mm.
Sasa nakutana na ana, "Oye mwanangu, usi wewe, hii video inachekesha kweli."
Mm.
Hapa nilikuwa nafanyaga na Lamso. Nikarudi nyumbani nikasema, kumbe video zinaenda watu wanaona afu wananijua. Kwa hiyo nikisema hapa kumbe nakuwa najicholesha muda mwingine, lakini napata hela.
Mm.
Nikasema okay, ngoja. Naacha sasa huku.
Mm.
Narudi tena kwenye comedy. Lakini sipati hela. Yaani chukua bwana bibi mkubwa kwamba sawa unaigiza.
Upati hela, hakuna unachokileta.
Hela ulete nyumbani. Nikasema nikiendelea hapa nyumbani hapa tafeli. Nikaondoka nikaenda Sinza ambapo nilikuwa sijui naenda kwa nani.
Mm.
Ambapo ndo mpaka leo mimi nipo Sinza. Nikafika zangu Sinza pale nikakaa nikakutana na bosi mmoja akasema tutakuwa tunakaa hapo ofisini, tutakuwa tunafanya kazi zako, tuendelee.
Ndo huku na huku na huku, ndo kwenye nikakutana mambo akaniambia YouTube inalipa. YouTube inalipa, ndo nikaanza remix kwa bosi anipa financial za kushoot video nini nini nini. Ndo mpaka sasa hivi ambapo nimesimama sasa mwenyewe.
Okay.
Okay, so muda umekata sana. Brother, mwisho wa siku, what's next now? Projects zinazofuata ni zipi na zinapatikanaje? Watu wanakupataje na nini brother? Let's go.
Sasa hivi Mandota narudi zangu YouTube, remix sijaweza kuacha, ila sasa hivi sasa kwa sababu mashabiki wananiambia sasa niwape series.
Okay, series now.
Naletea series za YouTube na series naleta inaitwa Offside.
Okay.
Okay.
Muda wowote itakuwepo YouTube.
Okay.
Na wale wa Instagram hapo sisi tupo kila siku. Tunapost kila siku Instagram, tunapost kila siku TikTok. Yaani ni vibonzo juu ya vibonzo, clip juu ya contact, contact, contact.
Okay.
Tunashukuru sana mashabiki zetu ambao wametupokea mimi na Anko Zara, wamependa bondi yetu, wamesema tunafanya vizuri na sisi hatutaweza kuwaangusha, so waendelee kupokea kazi nyingi.
Yeah. Nice. Mm.
Ila next time ukimuita Nanga mwambie aje hapa aombe thamani, na wengine wowote ambaye atabisha kwamba hajapita kwenye mikono yangu, naomba mtaniita tena, nitakuja nitaonesha DM zake
Yeah. Mm-hmm. What?
Wewe ndo babao.
Comedian yoyote ambaye hajapita?
Mikono
kwenye mikono yangu na DM ya kila comedian.
Unataka kusema na Mkojani kapita kwenye mikono yako?
Kipupwe sasa, Kipupwe jina lake sio anaitwa Kipupwe.
Oh, ndio alikuwa anaitwa Kipupwe, ametoka kwenye mikono yako.
Wewe unajua kama Mkojani ni Mpemba fake, unajua hilo?
Sawa, mimi nafahamu.
Kasema wote.
Mkojani sio Mpemba, Mkojani ni mtu wa Tanga.
Ngoja kwanza. Angalia sasa, Mkojani ni mtu wa Pemba Zanzibar, sio Tanga. Mkojani anatokea Zanzibar. Mimi nimeanza na idea ilikuwa inaitwa Mpemba feki.
Ehe.
Mhm.
Mpemba feki ndio hiyo inaitwa Mkojani, imebadilishwa imekuwa Mkojani.
Umesema hivi. Pisi ngoja. Amesema wasanii wote wa comedy wamepita mikononi mwake.
Mhm. Ndio.
Mimi nimemuuliza swali, Mkojani amepita mikononi mwako?
Oho. Amepita mikononi mwangu kwa
Kapita.
Na Tini ngoja, na Tini naye kapita mikononi mwako.
sababu Okay, ngoja basi nifanye hivi.
Jichanganye.
Ngoja nifanye hivi.
Mm.
Makomedian wa Instagram, TikTok na YouTube.
Yeah.
Hakuna ambaye hajapita.
Waombe radhi kwanza, waombe radhi kwanza waheshimiwa.
Sio Steve Mweusi. Ngoja sasa nifanye hivi.
Watakuja kwa wenyewe kusema.
Watakuja hapa.
Ehe, ehe.
Ngoja nifanye basi, okay, makomedian wale si sasa wale pale tuwahitaji. Kwa sababu wale sio wakina sisi.
Ni ma legendary.
Sasa Kipupwe na legendary gani jamani, wa juzi juzi bana.
Amna, katika miongoni mwa watu ambao wamepambana sana kwenye hii comedy, Kipupwe ni miongoni mwa watu mpaka leo wanafanya kazi zao vizuri. Na watu wengi tunapenda kazi zake na watoto, yani kazi zake zinaanza kupendwa na watoto.
Lakini unajua kwamba alikuwa anaitwa Kipupwe kabla Mkojani.
Nafahamu alikuwa anaitwa Kipupwe. Na kwenye kujitafuta ametoka mbali, kutoka kwenye Kipupwe mpaka kuja kuwa Mkojani.
Mpaka Mkojani. Umeona sasa ndo kina sisi.
Kwa hiyo anafanya kazi nzuri.
Safi.
Kwa hiyo wewe kusema Kipupwe kapita kwenye mikono yako, muombe msamaha.
Mm. Ah, au Viola una Isa kwenye
Mimi sina hisa kule, muombe tu msamaha.
Ngoja basi natengua kauli.
Atengua kauli.
Maana yangu ni hii generation yetu ambayo sisi tulikuwa tumeanza kushuti.
Mm.
Mimi ambaye nilianza kushuti kwa sekunde 15, baada hapo akaja kupata offer wenzetu dakika moja, baada hapo akaja kuongezewa.
Mm. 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 Mm.
Hao makomedian hao wengi wamekuja kwangu,
Mm. Mm.
Yeah.
wengi. Unaona, sisemi hawa wale walikuwa na shuti movie wanauza, wakina Kipupwe, wakina Tini wetu walikuwa ni movie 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 movie.
Mm. Movie, yeah.
Okay, mimi nipo kwenye social media.
Okay.
Social media.
Social media.
Kiingereza hicho.
Makofi na vigelegele kwako. Makao makuu ya nchi 89.7 Bongo FM Dodoma 90.0 Dar es Salaam, burudani ilipoweka makao.
Yeah, step out them fool, high class results cool hood. Maybe I'm the best, ties up to you. Niko mimi na wana, Msiri na wana, na mimi na wana, na sisi na wana, na tuko na wana live Jumapili. Hala.